Habari kwenu wa Tanzania. Tuko live kupitia Mkana Online TV katika maeneo haya tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, ambapo umma umesheneza sana kwa kumsubiri mgombea mwenza Daktari Nchimbi, ambapo atawasili katika viwanja hivi vya Mikumi kuja kuongea na wananchi kwa ujumla kuhusiana na ilani na sera za Chama cha Mapinduzi, nini ambavyo wametekeleza. Ni jukumu la wananchi kusikiliza sera hizo ili kuweza kupiga kura, kutiki mafiga matatu, rais, bunge pamoja na madiwani. Na wananchi baada ya kufika kwa Dr. Nchimbi katika viwanja hivi, wallahi wananchi wamefurahika, wamehamasika sana sana sana. Lakini baada ya hapo tuliweza kuwatafuta sasa vijana wa mwaka 2000, je, wanaelewa nini kuhusiana na safari ya uchaguzi mwaka huu Oktoba 29, 2025. Na sasa tuwasikilize vijana wanavyozungumza.
Habari wa mkoa wa Morogoro kupitia Chama Association, ambaye chama kinachoangalia miradi ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Lakini kumbukeni tuko live kupitia Mkana Online TV kwa habari hizi zote ambazo tunazoziona katika ujio huu wa siku ya leo.
Je, imetendeka vizuri? Je, wananchi wananufaika na miradi hiyo? Hapa nipo na vijana sasa, vijana wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini vijana wapenzi wa maendeleo. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ivan Milanzi.
Huyu ndio bwana Ivan Milanzi. Hebu tuangalie mtazamo wa Ivan Milanzi kuhusiana na safari ya uchaguzi 29 Oktoba.
Kiukweli safari sio mbaya, ni mzuri na tumejiandaa vizuri kwenye kutiki. Asilimia kubwa ya Watanzania wengi tutatiki. Sidhani kama kutakuwa na ubabaishaji wowote wa hili jambo la kupiga kura, kwa sababu ni jambo la umuhimu na la msingi kwetu. Tutafanya uchaguzi ambao unatufaa na uchaguzi bora. Viongozi tumewaona ambao wanagombea. Kwa hiyo uchaguzi ni maamuzi yako na wewe mwenyewe unajua unachagua nini kilicho bora kwa ajili ya maisha yako pia.
Kama vile ambavyo mliweza kumsikiliza huyu bwana Ivan, ni kijana kabisa underground, ni kijana mpenda maendeleo, ni kijana mpenda Chama cha Mapinduzi, nini ambacho chama kinafanya. Lakini bwana Ivan, kuna sintofahamu za hapa na pale kwamba vijana wanataka kuandamana waingie barabarani. Je, ikiwa kama wewe ni kijana unasemaje kuhusiana na vijana hao?
Binafsi naona sio jambo zuri, kwa sababu hii amani imetengenezwa muda sana kabla hatujafika sisi ambao tupo sasa hivi, na mpaka tumefika sisi tupo sasa hivi tunakwenda kupiga kura. Unajua asilimia kubwa ya Watanzania wengi huwa wanapata mkupo, wakisikia jambo wanalibeba kama lilivyo, pasipo kufikiria na kuzingatia kwamba hivi vitu vinavyofanyika kuna watu wa usalama watakuwepo. Sasa kitakachokuja kutokea kwa hao wanaosema wanataka kuandamana, hii itakuwa lawama kwa wao, sio sisi ambao tunaenda kupiga kura tukiwa tuna usalama wa kutosha. Swala la kupiga kura ni swala endelevu kwamba tutawachagua viongozi ambao tumewapenda sisi wenyewe na viongozi ambao ni wachapakazi. Kwa hiyo swala la kuandamana kwa mimi binafsi yangu sioni kama lina maana au lina tija kubwa sana.
Swala la kuandamana ni swala ambalo la amani na utulivu, upendo na usalama, ambapo Daktari Nchimbi ameongea mwishoni sema kwamba atahakikisha au watahakikisha au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itahakikisha amani, upendo na usalama unatamalaki katika nchi hii ya Tanzania. Ameliongea swala hili kwa upole sana, lakini kuna ameona angalia hayo, naye anajua kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, lakini amewatahadharisha wananchi wa Tanzania. Unasemaje kuhusiana na swala hili?
Kiukweli Mheshimiwa Rais kutamka kauli iliyo njema ni kitu bora, kwa sababu tunakoelekea tunaenda kufanya kitu bora zaidi tofauti na sasa tulipo, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kupiga kura. Kwa hiyo tarehe zilizobaki, hizi siku zilizobaki kufikia tarehe ya kupiga kura, mengi yatazungumzwa, lakini ya msingi ni yale ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa maslahi ya Watanzania wenyewe sisi. Kwa hiyo swala la usalama ni jambo la umuhimu na la msingi kwa sisi Watanzania kutusimamia pale tunapoenda kupiga kura au tukiwa mitaani, kuendelea kuongeza amani, kwa sababu swala la kuandamana Sidhani kama linaweza likaongeza tija au likaleta manufaa yoyote yale, isipokuwa ni kujitengenezea mazingira magumu.
Ndio. Ukiwa kama kijana, bila shaka unajua athari ya machafuko, athari ya machafuko. Tanzania kulikuwa na machafuko yoyote yale kiasi kwamba imepelekea Watanzania wengi kufa?
Sijawahi kusikia wala kuona likitokea hilo jambo, na sitarajii kuona au kusikia kwamba linaweza likatokea hilo. Tuendelee kuilinda amani yetu ambayo tumeipata kwa nguvu na kwa jasho.
Je, unakumbuka nchi jirani zilizotuzunguka? Nchi jirani, tunapozungumzia nchi jirani, nchi jirani na Tanzania, unajua kama ni nchi gani? Hebu zitaje kidogo.
Kuna mfano mkubwa ni jirani zetu Kenya. Tumeona machafuko jinsi yalivyo, maandamano yao jinsi yalivyo. Unajua, ukitaka kuitenganisha nchi yako kati ya wananchi wa aina fulani na wa aina fulani, hii ni kuifanya nchi yako kuwa kwenye miumbo mkubwa.
Ulivyozungumzia Kenya au kuitaja Kenya umenigusa kidogo kuhusiana na kifo cha Raila Odinga, kwamba Raila Odinga amekufa India. Baada ya kufa India, kufariki India, maiti yake ikawa inaletwa nchini Kenya. Lakini ajabu iliyotushangaza sisi waangalizi tulivyokuwa tunaangalia namna ambavyo maiti ilivyokuwa ikija walilaki, lakini katika kulaki wananchi walikuja kwa kasi iliyokuwa kubwa sana, azifu kama usalama pale haupo. Nini kilichotokea baada ya kuja maiti ya Raila Odinga kama vile ambavyo walivyoona?
Watu watatu tumeona pale wamepoteza maisha, na hii inatokana na upokeaji mbovu wa kile kitu ambacho kinakuja. Unajua, mapokezi yakiwa mazuri, kila kitu huwa kinaenda salama. Kwa hiyo tujifunze kutokana na vile tunavyoviona kwenye macho yetu au kusikia kwenye masikio yetu vinapotokea kwa majirani au kwa watu ambao wako mbali zaidi yetu sisi.
Yaani ilifika wakati raia amepoteza mwelekeo, hata kuogopa kwamba sera na irani za nchi yao. Vipi nataka kuzungumziaje sasa amani, upendo, usalama ndani ya nchi ya Tanzania?
Hicho ndio kitu ambacho tunajivunia. Amani, upendo, mshikamano, hicho ndio kitu tunachojivunia. Na miaka yote hii tunayoishi sisi ambao tumekuja sasa, kabla ya wao waliotangulia na wengine ambao tuko nao wazee wetu, bado wanasimamia hiki kitu cha amani. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuendelee kuvumiliana. Changamoto zipo zinatokea kwenye swala la uchaguzi na nini, lakini tuilinde amani yetu, ndio kitu kikubwa ambacho hata mataifa mengine wanakitamani hicho kitu kuwa nacho.
Na bila shaka hapo mbele, hapo nyuma mliona ambavyo nilivyokuwa nikiongea na wale watu weupe kuhusiana na swala zima la amani. Walistaajabu sana kuona amani, upendo, utulivu na usalama ulivyotawala. Nikajaribu kuwauliza vipi amani na usalama, wakijaribu kulinganisha kwao nchi za Ulaya na nchi hii ya Tanzania, wakasema kwamba wanashangaa kuwaona Watanzania wameshikamana katika hali ya utulivu wa namna hii. Nini sasa wazo lako kwa hawa vijana wanakutazama kwa muda huu, hususan unaongea na vijana waliozaliwa kuanzia miaka ya 2000?
Mimi rai yangu kwa vijana wenzangu ni kwamba tukapige kura, tukatiki. Swala la maandamano sio jambo la msingi, huo ni kujipoteza kimawazo. Cha msingi tukapige kura, tukawachague viongozi ambao tuna imani nao na tunawaamini, tukawapigie kura. Kutiki ndio jambo la msingi. Watanzania tutiki. Yaani ukitiki kila kitu kitaenda sawa. Mimi nawaomba Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, tushikamane, tuwe kitu kimoja, twendeni tukatiki. Hayo mambo ya maandamano sio mambo mazuri na wala sio mambo ya msingi. Tutawaumbisha wengi, sio sisi tu ambao tutaenda kufanya maandamano. Kuna watu wako nyuma yetu wanatuangalia sisi, tutawaumbisha kwa sababu kitakachokuja kutokea baadaye hakitakuwa kizuri kwa jamii zetu zinazotuzunguka.
Na bila shaka unajua mtu akishasema swala zima la maandamano, na maandamano kuna sampuli za watu mbalimbali ndani yake. Kuna wabaya mule wamo kwa ajili ya malengo yao, kutimiza malengo yao. Wanadhani kwamba kwenda kufanya maandamano au kuingia barabarani maisha yao yatakuwa ni yenye kutiki, yatakuwa mazuri. Wengine waende kuiba, wengine wakafanya dhuluma za ajabu ajabu. Lakini unakumbuka ya kwamba kuna mamluki wameshaingia katika nchi ya Tanzania. Hao mamluki ndio wanaowagharibu hawa vijana wetu waliozaliwa miaka ya 2000. Wanagharibu, wanawadanganya kwa visendi vidogo vidogo, walete machafuko katika nchi hii ya Tanzania. Na viongozi kama vile ambavyo ulivyosikia wakizungumza kama hawatokubali machafuko yatokee katika nchi hii ya Tanzania, Kwa ujinga, kwa upumbavu, kwa maslahi ya watu wachache. Hebu unataka kuambia nini tena? Narudia tena, narudia, hawa wanakusema kwa kuhusiana swala la maandamano.
Mimi bado nitarudia kusimama pale pale kwamba maandamano sio kitu kizuri. Nchi yetu tumetumia nguvu kubwa sana kuijenga amani.
Kaidi wewe yule kaidi.
Kwa hiyo vijana wenzangu na hao ambao hatuwafahamu kwa wakati huo tunashirikiana nao katika maisha yetu, kuna watu wapo kama hivyo mlivyosikia kwamba wapo kwa malengo yao binafsi. Kwa hiyo swala la kuandamana sio jambo zuri. Watanzania wenzangu, nchi ya kwetu, tuipende nchi yetu, tuwapende, tuwachague wale ambao tunaona watakuja kutuletea manufaa hapo mbele. Kwa hiyo kikubwa nachokiomba ndio hicho, tushikamane.
Shukran jazila, shukran jazila. Mimi Abdalla Ahmedi Abdalla Mkanalile, nikiripoti toka eneo hili la tukio ambapo tulipokuwa tukimsubiri Daktari Nchimbi, mgombea mwenza wa kiti cha urais ambaye yeye ni makamu wa Daktari Samia Suluhu Hassan chama cha CCM, ambapo ametoa mengi na akimwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa la msingi aliweza kuongea kuhusiana na swala zima la afya, bima ya afya bure kwa majaribio pindi atakapokuwa ingia madarakani tu, miezi ya kwanza ya majaribio kwa bima ya afya. Eti unasemaje kuhusiana na swala hili?
Swala la bima ni swala la msingi na la umuhimu kwa afya yako. Tanzania inatakiwa tufanye swala hili, tulisimamie kwa ajili ya afya ya familia zetu na sisi wenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa mama hilo alilolitamka, na tuendelee kutiki. Mama yupo kwa ajili yetu na atasimama kwa ajili yetu, na sisi tuendelee kuwa tumuunge mkono kwa yale yote aliyoyafanya.
Shukran, shukran, shukran jazila.
Nashukuru sana.
Asante.
Yeye ndio yeye, hana mpinzani.